Sanmam. Aşkta salıncak gibi sallanmam. O kadar cahilim ki hayalini bile kurmam. İmkansız sevginin sevgili.
Okay, basi karibu katika sehemu ya 136 ya Love and Secret, yani 136 ya mapenzi na siri, na hiki sote The Viper MAPI DJ Magic Voice, The Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness, nambari yangu ya bahati ikiwa ni 0713098636. Hii ni kwa mashabiki wote ambao wananitafuta wakiwa ndani ya Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania unajua nini cha kufanya. Anza na alama ya kujumlisha kisha 255, then malizia 713098636. Na nambari ya simu nyingine ni 0621 443 440. Hii ni kwa wale wote ambao wananitafuta kwa njia ya kawaida. Twende katika sehemu ya 136 ya Love and Secret, lakini bila kusahau sauti The Viper MAPI DJ Magic Voice, Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bolbol.
De yakalandım bitap için.
Yardımcı olabilirim.
Alimuuliza nikusaidie nini?
İstiyorum.
Alimwambia naomba tuzungumze kidogo, nahitaji tuzungumze. Alimwambia nakusikiliza, niambie.
Pilotla
Amesema kuna hali ya kutoelewana kati yako wewe na pilot. Alimwambia ndio.
sadede gelirsen sevinirim.
Naomba uanzie mada tangu mwanzo, usianzie kati.
Pilot
Amesema nimeonana na pilot, anapitia kwa wakati mgumu sana. Alinisaidia wakati mimi napitia katika wakati mgumu, hivyo aliweza kunisaidia.
aramızda
Hakuna kitu ambacho kinaendelea kati yangu mimi na pilot.
sana aşık.
Nachojua ni kwamba pilot anakupenda sana wewe.
Ben bunun farkındayım.
Akaambia hata mimi najua hilo, najua kwamba ananipenda,
Bana hiç gerek yoktu.
huna haja ya kuniambia hilo.
Ama yine de kutladığın
Lakini hata hivyo nashukuru kwa kuja na kuweza kuelezea kila kitu.
iyi günler.
Uwe na siku njema. Alimwambia basi sawa, uwe na siku njema na wewe pia. Binti amefanya hivi lakini akiwa amekasirika. Amesema tutaona kati yangu mimi na wewe nani ambaye pilot atamchagua. Tunarudi kwa Koksal pamoja na mke wake.
Cenazesine gidemedim.
Amesema hatujahudhuria msiba wa mjomba wake. Amesema tungefanya nini? Na hajataka si twende.
Hemen
Mazishi kama hajapangwa vizuri hivi. Mala milango inagongwa, kuna mtu anaingia. Nani? Ali. Mzee anashtuka.
Sevda nerede?
Anambia Sevda amekuja hapa.
Sevda senin yanında değil mi?
Kwani Sevda si yuko na wewe?
Sevda'ya bir şey mi oldu?
Sevda, nini kimetokea kwa Sevda lakini?
Burada değil.
Amesema hakuna kitu ambacho kimetokea.
Görmedim.
Hajafika hapa.
Oldu.
Niambie, kuna nini ambacho kimetokea?
Tamam.
Amesema okay, nishaelewa.
Ali!
Ali, binti yangu iko sawa lakini?
Kızım iyi mi?
Köksal. Köksal ne?
Kwa nini kinaendelea lakini?
Artık ne oluyor?
Niambie nini kimetokea lakini niambie.
Bilmiyorum.
Anasema mimi sijui hari. Sijui. Sijui nini ambacho kinaendelea. Basi Sapo akiwa na bosi wake Yugaro anarudi nyumbani. Amesema tunaenda nyumbani.
Diyorsun sen.
Amesema unaogopa nini? Unamwogopa Ali ama?
Kalbinden vurulan zararsız hale
Ali ni mtu ambaye moyo wake umeshaumizwa. Kwa hiyo hana madhara yoyote.
gelmiştir.
Hebu yawaisha bwana. Sasa anaanza kata ameshafika nyumbani. Akamwambia una uhakika?
Ne oldu lan?
Nini kimetokea?
Bulmuşlar mı?
Mmeshampata?
Mert'i.
Namreji umempata?
Sen yapma şimdi yaramı.
Akaambia hebu subiri kidogo. Kuna jambo lingine la kuzungumza hapa. Kuna hali nyingine. Hali gani hiyo?
Polis araması kalkmış.
Anaambia polisi wamemaliza utafiti wao. Akamwambia vizuri. Ila wamemalizaje?
Nasıl kalkmış? Bileyim. Biri takı üstlenmiş.
Sasa mimi sijui.
Dava bizim için.
Mauaji ya Takaji kuna mtu ambaye amepewa.
Ne yapmış oğlum bunu?
Mbona sikuelewi? Unazungumza nini? Akasema mimi sielewi pilot.
Biri yukarıda.
Inavyoonyesha kuna mtu ambaye yuko juu anajaribu kutulinda sisi.
Kim o?
Atakuwa nani huyo?
Oluyor, diğeri kurşun oluyor.
Kuna mtu ambaye anatulinda. Kuna mtu ambaye ametupiga risasi na kupotea.
Ya kim ol Allah aşkına?
Mbona sielewi? Akaambia tulia basi. Mtu mwenyewe una kidonda wewe.
İyileş.
Acha kupaniki.
Geliriz kardeşim eyvallah. Lan oğlum.
Pona kwanza alafu tutaweza kuhandle kila kitu. Basi sawa. Mara muda wote yuko alikuwa anaingia pia. Ah, mkwe habari. Shemeji. Umenihitaji wewe?
Ya.
Nani shemeji yako? Ah, yani nimemaanisha.
Yani
Umemaanisha nini?
onu evinde kaldığı
Unayepaswa kumuita shemeji ni yule ambaye alikuwa amekaa naye, sio mimi.
Peki yenge.
Basi sawa shemeji. Mbona huelewi?
Yani.
Haina maanisha Miss Duygu. Okay.
sabır.
Mungu nipe uvumilivu ese.
Kusuruna bakma.
Usikasirike basi, usimkasirikie. Wala sijamkasirikia.
Beni sadece senin kusurların ilgilendiriyor.
Ila kuna matatizo tu ambayo ninayo mwenyewe. Matatizo yako mengi sana.
Doğru diyorsun.
Uko sawa.
Seni de meşgul ediyorum değil mi?
Nakusumbua sana.
Benim yüzüm
Unajua sasa hivi hata pharmacy leo ufungui.
diyorsun.
Yote ni kwa ajili yangu.
E ben gelseydim pansumana.
Natamani kama ningekuja kufungiwa kidonda changu huko huko.
Sen gelseydin.
Hata mimi natamani iwe hivyo. Tena ingekuwa vizuri sana kama ungeona kuja kule. Ila utasaje kuja na hali kama hii?
Benim ölüm bile sana yürür Duygu.
Hata maiti yangu itakufuata Duygu.
Mesela ayağa kalkınca bu ölüm kalım işlerini hep
Utakapoweza kutembea kwa miguu yako na kifo ambacho kitakuwa kimekuepuka, utaniambia kila kitu kuhusu mauaji, milio ya risasi, vyote.
cinayeti azmettirme. Seni tek tek soracağım.
Akamwambia hivyo tu.
Bu kadar mı?
Akamwambia ndio ni hivyo.
Yapacaklar.
Daha fazlasını mı bekliyorsun?
Kuna kingine cha kuniuliza? Akamwambia ndio hicho nataka nikuulize, au kuna kingine? Akamwambia hapana.
Eti.
Vizuri.
Fazla bile.
Unajua najisikia vizuri sana. Basi sawa.
Pansumanın hep
Nahitaji kubadilisha kidonda niweze kukifunga tena bandage. Kwa hiyo naomba unionyeshe. Basi akawa anatoa ile plaster kwenye kidonda.
acıyor mu?
Anaambia inauma. Anamwambia Yumi. Alitoa kwa nguvu. Alishtuka hivi.
El hafifmiş.
Nauma hiyo. Akamwambia mikono yako haiwezi kuniumiza.
Aslında tokadını söylerler ama neyse.
Amesema hata kama ukinipiga kofi siwezi kuumia.
Anası
Ipo siku utapata kofi. Amesema bado sijai kupata. Natamani unipige angalau kofi hivi.
Olmaz inşallah.
Amwambia basi utapata, wala usijali. Anamsafisha lile jeraha. Anaumia, lakini kwa sababu anasafishwa na Duygu, yeye anajisikia burudani tu.
ellerin dert görmesin.
Anasema Mwenyezi Mungu aibariki sana mikono yako. Alimwambia shukrani, unakaribishwa. Mara Yugale alikuwa ameingia muda huo.
Sizin sevdiğiniz var mı?
Akamwambia Yugale, umemwona Sevda?
Gelmedi mi Sevda?
Hajafika bado Sevda?
Hep aynını sordu.
Akamwambia yale alikuja hapa na ameuza kitu chocho.
Diyecekti.
Mbona anatakiwa aje hapa?
Gelecek Köksal.
Amesema atakuja Köksal.
Gelecek.
Atakuja.
Uygar Bey.
Yugal, hebu niambie nini ambacho kimetokea?
Söyle.
Çıldıracağım.
Nachanganyikiwa kabisa, yani navurugwa. Sasa nini lakini kinaendelea, mbona sijui?
Anlamadım Ali.
Sasa mimi sielewi area.
Bir şey anlamadım bu iş.
Yaani nashindwa kuelewa kabisa. Sijui kuna nini. Sinani yuko wapi?
Peki o Sevda'nın yerini biliyor
Labda tumuize Sinani.
Bırak Allah aşkına.
Akaambia Sinani aliondoka bwana.
Ortalıkta yok.
Aliondoka tangu asubuhi. Basi Sinani alikuwa amekuja kwa Zeynep. Nataka uonane na Zeynep.
Bununla konuşmam.
Maana Mr. Jani anakuja wewe.
Gireyim mi ben?
Na jambo nataka kuzungumza naye.
Bodrum'a indirin.
Mchukueni mpelekeni chini ya nyumba.
Ya sadece
Chini ya nyumba nini tena jamani, niacheni, mnanifanyia nini? Wakamkamata. Zeynep alikuwa anashuka anasikia kelele.
Hocam Bey.
Anambia nini kimetokea Mr. Jan?
Ne bu ses?
Hizo kelele ni za nini? Aliambia hakuna kitu. Ngoja kila kitu nitaweka sawa. Basi ilibidi apande tena juu. Basi alikuwa achezea kichapo, alipigwa sana. Chezea kichapo kweli kweli. Subirini kwanza. Mara Mr. Jan alikuja akiwa na Mr. Kutbey.
Kızımın etrafında
Nilikwambia usitokee tena mbele ya binti yangu, lakini naona usikie.
anlat.
Zeynep'le görüşeceğim.
Alimwambia nitamuona Zeynep siku zote.
Manyak.
Siwezi kuacha hilo. Nitamuona tu. Akamwambia, naona uelewi.
Bana almıyor değil mi? Bak çocuk.
Sikiliza kijana. Kama nikikuona karibu na binti yangu tena,
Sadece seni değil. Bütün aile.
nitakuangamiza, sio wewe tu bali familia yako nzima.
Anladın mı?
Umeelewa hilo?
Zeynep'in senin gibi birinin kızı
Yaani siamini kama Zeynep anaweza kuwa na baba kama wewe. Hii kauli aisee. Sidhani kama wewe kweli ni baba yake. Alimwambia sawa.
Aklı başına
Naomba mumpige mpaka fahamu zake zitakapomrudia.
tekrarlarsa
Mpeni kipigo kitakatifu.
kendisi olacak.
Basi kichapo kiliendelea bwana, wacha apigwe. Huku Sevda akiwa ndani ya taksi analia kweli kweli.
İyi misin kızım?
Uko sawa binti?
İyiyim.
Ambia niko sawa.
Sadece bir arkadaşım
Aliambia kuna rafiki yangu anapitia wakati mgumu sana saizi. Nahuzunika kwa ajili yake.
birine aşık olmuş.
Kuna mtu ambaye alimpenda na walikuwa wanaendelea vizuri kabisa, lakini amekuja kugundua kwamba huyo mtu mwanae aliweza kuuliwa na babake.
Her şey yolunda giderken oldu adamın oldu.
Kama hivyo?
Öyle işte.
Iko hivyo.
Ben ona ne diyeceğimi bilemedim.
Sijui nini cha kumwambia.
Siz olsaydınız ne derdiniz?
Ungekuwa wewe katika nafasi yangu ungemshauri nini?
Müslümansın kızım.
Amesema hiyo hali ni ngumu sana.
Çok zor durumu gerçek.
Yaani ni hiyo hali ni ngumu, hata kumshauri inakuwa ni ngumu.
Büyüktür.
Unajua kuna kitu hapo kinaitwa upendo, lakini pia kuna kumwagika kwa damu. Kwa hiyo kwa hali kama hiyo, huyo binti anatakiwa akimbie na aende mbali, aachane na huyo mtu kabisa.
Arkadaşınızın kaçması
Basi ushauri huu unazidi kumvuluga zaidi. Tukche akiwa anarudi zake nyumbani, Ali anamuita Tukche, Mwalimu Ali,
Ali hocam?
Biraz konuşabilir miyiz?
tunaweza tukazungumza kidogo? Anambia sawa.
Neler oluyor?
Nini kimetokea niambie?
Anlamadım.
Unamaanisha nini?
Nasılsınız Ali hocam?
Kimetokea nini Mwalimu Ali?
Ortada hiçbir sorun yokken Sevda kararı alması.
Amesema nukia kuna tatizo na Sevda ameamua kuondoka.
Ne?
Unasema?
Nasıl ya?
Kama hivyo.
Sevda sana deli gibi aşık.
Sevda anakupenda sana, anawezaje kuondoka?
Bana oynama lütfen.
Akamwambia kama unacheza michezo tena, kama unacheza michezo yako tena na Uygar.
Sevda sana
Hayır.
Amesema hapana.
bak.
Na maana Sevda hajasema chochote kitu, hajasema chochote.
Bir gerçek
Amesema sikiliza. Kama unacheza michezo na Uygar, akamwambia hapana, mimi sichezi michezo yote.
Tuğçe.
Niamini.
Uygar mı zorladı Sevda'yı bu kararı almaya?
Amesema Uygar kuna jambo ambalo amemwambia Sevda na amemfanya amue hili. Amesema nakuapia mimi sijui chochote kile. Sikiliza Mwalimu Ali, mimi sitaweza kuficha kitu chochote tena kwako.
Benden bu saatten sonra bir şey Uygar'a yardım
Jana umetuokoa, tungekufa.
Ben sadece
Kwa hiyo mimi siwezi kufanya chochote. Ni kweli mwanzoni nilikuwa namsaidia Uygar, nikiamini ataleta furaha kwa Sevda, lakini imekuwa ni tofauti.
sonra sana bir daha kötülük yapamam.
Lakini kwa hili nakuapia sijui chochote kile.
Bana
Laiti ningelijua ningekwambia Ali.
senden duyuyorum. Ve Sevda'dan
Ndio kwanza nakusikia wewe umezungumza hili.
haberim var.
Alimwambia basi sawa. Sevda anarudi nyumbani.
Sevda?
Sevda, binti yangu.
Anneciğim. Sevda?
Sevda
Sevda.
Sevda, nini kimetokea tena?
Neredesin anneciğim?
Sevda, nini kinaendelea?
aşkına.
Hebu niambie, mbona kuna mabegi? Uygar yuko ndani? Ndio yuko ndani.
Mi geldin?
Kuna msiba.
Ne cenazesi ya?
Msiba wa nani?
Uygar Bey'in amcası öldü. Senin haberin.
Mjomba wake amekufa. Mjomba wake Uygar. Basi Sevda ilibidi moja kwa moja aende ndani. Aende akaongee na Uygar.
Sevda!
Sevda, basi tuambie chochote kile.
Bir laf et Allah aşkına.
Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 136 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper MAPI DJ wa Magic Voice, Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer. Twende katika sehemu ya 137 kuweza kujua nini zaidi ambacho kinaenda kutokea.